Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Joseph Kabila amesema kuwa jaribio lolote la kutatua mgogoro wa DRC bila kushughulikia sababu zake za msingi halitaleta amani ya kudumu. Pia ameitaka Afrika Kusini kuacha kutuma wanajeshi wake kuunga mkono kile alichokiita utawala wa kidikteta wa Rais Felix Tshisekedi. Katika tahariri iliyochapishwa na Sunday Times, gazeti la Afrika Kusini, Kabila aliandika, iwapo mgogoro huu na sababu zake za msingi hazitoshughulikiwa ipasavyo, juhudi za kumaliza zitakuwa bure. Kabila alimkosoa Tshisekedi, mrithi wake, ambaye ameapa kutatua mgogoro wa AFC M23 kijeshi, akisema kuwa badala ya kutumia nguvu za kijeshi, anapaswa kuona mgogoro huo kama tatizo la kisiasa, kijamii, kimaadili na kisheria. Ili kurejesha amani na uthabiti katika maeneo ya mashariki mwa DRC, ni muhimu kushughulikia tatizo la makundi yenye silaha ya kitaifa na ya kigeni yaliyo ndani ya ardhi ya Kongo. Kabila alikanusha madai ya Kinshasa kwamba mgogoro wa DRC unahusiana tu na kundi la M23 ambalo linawasilishwa kama vibaraka wa taifa la kigeni bila madai halali au mgogoro wa kati ya DRC na Rwanda pekee. DRC iko karibu kupasuka kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vinatishia kuyumbisha eneo lote la maziwa makuu. Aliendelea kusema kuwa ukiukwaji wa haki za binadamu, mauaji ya raia na unyonge wa katiba unaofanywa na vikosi vya polisi na jeshi la Tshisekedi hautaisha hata ikiwa mazungumzo kati ya DRC na Rwanda yatakamilika kwa mafanikio au M23 itashindwa kijeshi. Tshisekedi amekuwa akilitaja kundi la M23 kama kundi la kigaidi na anaishutumu Rwanda kwa kuwasaidia waasi hao. Pia amemlaumu Kabila kwa kuwa nyuma ya muungano wa kisiasa wa AFC unaojumuisha M23. Katika makala yake, Kabila alisema kuwa Tshisekedi alivunja mkataba wa maelewano uliomwezesha kuingia madarakani mwaka 2019. Pia alidai kuwa utawala wake umepuuza mkataba wa Sun City wa mwaka 2002 uliotiwa saini nchini Afrika Kusini ili kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini DRC. Kwa mujibu wa Kabila, mgogoro wa DRC ulianza tena mwaka 2021 baada ya M23 kurejea katika uasi. Alieleza kuwa Tshisekedi alihujumu juhudi za kijeshi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC iliyokuwa ikisimamia kusitishwa kwa mapigano na badala yake aligeukia Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ambayo ilituma wanajeshi kusaidia jeshi la DRC. Lakini kwa mujibu wa Kabila, msaada huo wa kijeshi hautamaliza mgogoro huo. Kwa kuzingatia historia ya mataifa wanachama wa SADC, inapaswa kuelewa vyema hali hii. Malalamiko ya wananchi wa Kongo dhidi ya serikali yao ni lazima ashughulikiwe. Utawala mbovu unaoendelea bila marekebisho utasababisha mizunguko mipya ya mgogoro wa kisiasa, kutokuwa na usalama, migogoro ya taasisi, vita vya wenyewe kwa wenyewe au hata vita vya kikanda. Kabila alikosoa msaada wa kijeshi wa SADC kama kupoteza rasilimali muhimu kwa kuunga mkono udikteta badala ya demokrasia. Mgogoro huu unahitaji suluhisho la kina, si tu wanajeshi na silaha. Hili ni kupoteza rasilimali muhimu kuunga mkono udikteta badala ya kuisaidia DRC kuelekea demokrasia, amani na uthabiti na kuwa nguvu ya maendeleo kwa eneo la kusini mwa Afrika na bara kwa ujumla. Aliongeza kuwa ulimwengu unashuhudia ikiwa Afrika Kusini inayojulikana kwa maadili yake ya utu itaendelea kutuma wanajeshi DRC kuunga mkono utawala wa kidikteta na kupingwa matakwa ya wananchi wa Kongo. Kabila ambaye aliongoza DRC kutoka mwaka 2001 hadi 2019 amesema kuwa mbali na kuvunja makubaliano yaliyomuingiza madarakani, Tshisekedi aliandaa uchaguzi wa udanganyifu mnamo Disemba mwaka 2023 ili kuendelea kutawala kwa mabavu. Uchaguzi huo uliendeshwa kinyume cha sheria na viwango vya kimataifa, hali iliyozidisha uhalali wake wa kuwa wa mashaka, ikapunguza nguvu ya upinzani wa kisiasa na kumfanya rais kuwa mtawala wa kiimla wa nchi. Aidha, Kabila amesema kuwa nia ya wazi ya Tshisekedi ya kubadilisha katiba ni pigo kubwa kwa demokrasia ya DRC. Tshisekedi amenyamazisha kwa mabavu aina zote za upinzani wa kisiasa kupitia vitisho, kukamatwa kiholela, mauaji ya nje ya mfumo wa sheria, uhamishaji wa kulazimishwa wanasiasa, waandishi wa habari na watoaji mashuhuri wa maoni. Kwa mujibu wa Kabila, ikiwa hali hii haitadhibitiwa, DRC itaendelea kuwa katika hatari ya kuzama kwenye vurugu kubwa zaidi za kisiasa na kijamii. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya.
Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.